Ukitaka kufukuza hofu, kuna kitu kimoja, unajua kinyume cha ujasiri ni hofu. Ukitaka kufukuza hofu, kipende unachotaka kukifanya. Ukitaka kufukuza hofu, kipende kinachohusiana na Mungu. Neno la Mungu linasema katika Yohana wa kwanza 4:18, katika pendo hamna hofu. Neno la Mungu linasema katika pendo hamna hofu. Lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu. Ukitaka kuwa jasiri wa jambo fulani, penda. Mpende Mungu, mwambie Mungu nisaidie, niwezeshe hii hofu isiwepo ndani yangu. Anasema pendo lililo kamili hutupa nje hofu, maana hofu ina adhabu. Ujasiri una thawabu, ila hofu ina adhabu. Tunafahamu wote kinyume cha thawabu ni adhabu. Adhabu. Adhabu ni hii nisemeje? Adhabu ni kitu anachofanyiwa mtu kwa makosa aliyoyafanya. Kwa mbele za Mungu hofu ni makosa. Hofu ni makosa. Hali ulionayo kama ndio inaendelea kwa muda, kila siku una hofu, ubadiliki, una hofu, ubadiliki. Hili ni tatizo. Mtu wa Mungu hatakiwi kuwa na hofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila siku inayoitwa leo unatakiwa uwe na mabadiliko katika hali yako ya maisha yako ya rohoni na ya mwilini. Kabiliana na vipingamizi. Hofu ni mojawapo ya kipingamizi. Inasema hofu ina adhabu, ujasiri una thawabu. Kwa hiyo tunatakiwa tutende kwa ujasiri. Fanya mambo kwa ujasiri bila kuangalia kilichoko mbele yako ni kikubwa kiasi gani, kinatisha kiasi gani. Mwambie Mungu, nivike roho ya ujasiri, nataka kukabiliana na hili jambo. Mungu, nivike roho ya ujasiri, nataka kukabiliana na 1 2 3. Mungu anafanya. Mwambie Mungu akupe roho ya ujasiri. Unapokabiliana na jambo fulani, mwambie Mungu akupe roho ya ujasiri. Wale wapinzani na maadui imefika mahali mpaka unawaogopa, mwambie Mungu akupe roho ya ujasiri. Kuna wakati unaogopa wale hutakiwi hata kuogopa. Ni vitisho tu vya shetani vinakufanya mpaka uogope, lakini hutakiwi kuogopa. Mwambie Mungu akupe roho ya ujasiri. Daudi alikuwa na imani na ujasiri wa kutenda, na ndio maana alishinda. Daniel alikuwa na imani na ujasiri wa kutenda, na ndio maana walishinda. Mungu huwa anaangalia ule mwisho. Umeanzaje haijalishi, umemalizaje pale Mungu ndio unapoangalia. Umemaliza kwa ushindi, sawa, unapokea thawabu. Na ndio maana kila tunapoishi, kila siku tunapoishi, watu wa Mungu, hatutakiwi kuishi jana, hatutakiwi kuishi ushuhuda za miaka 20 iliyopita. Tunaangalia shuhuda za leo. Leo ukoje? Leo ukoje? Maana Mungu yule wa wakati ule ndio huyu Mungu wa leo. Tunataka tumuone Mungu leo. Leo unaongea nini? Unashuhudia nini? Maisha yako yanaenda wapi? Ni sawa miaka 15 20 iliyopita ulimuona Bwana, leo vipi? Bado unamuona na zaidi na zaidi. Ujasiri umeondoka, unazidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo tutende kwa ujasiri.